TEMESA. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameutaka wakala wa ufundi na umeme TEMESA kuhakikisha ifikapo Oktoba 30 mwaka huu wawe wamefufua magari yote ya serikali ambayo yameegeshwa katika karakana zao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dodoma akikabidhi magari na vifaa vya kupima afya kwa idara ya kazi na wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA, ambapo amesema katika karakana zao yapo magari ambayo yameegeshwa kwa kipindi kirefu na kupelekea mengine kuharibika zaidi. Halfan Ali ana taarifa zaidi.
Hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekabidhi magari 30 na vifaa vya afya, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4, huku akiagiza kutunzwa kwa vifaa hivyo.
Niwasihi sana muongeze jitihada za kazi. Nyinyi ni waratibu wa shughuli za serikali.
Waziri Mkuu Majaliwa anatoa agizo kwa TEMESA.
Kwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA, boresheni huduma za kuzingatia weledi wa kazi zenu wakati wote, na kwa kuwa mnashiriki, mnafanya kazi kubwa ya kusimamia matengenezo ya magari yetu ya serikali, lazima muongeze weledi katika kununua vipuri na vitu vingine. Kwa hiyo TEMESA ngazi ya mkoa, simamieni magari ya serikali yaliyoko kwenye maeneo hayo yanafanya kazi na yaendelee kufanya kazi. Ifikapo tarehe 30 Oktoba mwaka huu 2023, taasisi zote zenye magari yaliyoegeshwa kwa muda mrefu huko TEMESA yawe yametengenezwa na kuondolewa na nipate taarifa.